So you guy ushaikazwa na mkojo ama hata shonde? How's the experience, you guy?
You get it was quick.
'Cause reason nafanya na kuuliza, kuna like this nini I shared, eh? Kuna ka clip nilishare kwa my stories. Ilikuwa kamse kamevaa ile uniform ya mascot, alafu nikaa kamekazwa na shonde. I think it was meant to be a joke 'cause it's hilarious as hell.
Mascot ni zile costume za yeah.
Yeah. So kamse kamevaa hiyo costume, alafu kanaangusha bike, kanaingia kwa choo haraka. Saa shida yangu ilikuwa, if that's actually real, mse bado alishonde kwa hiyo mascot, whatever uniform, 'cause hakuna kitu waga mbaya kaa kukazwa na kufika karibu na choo.
Yeah.
Ni kama mavi waga inajua, waga iko like, "Ah, sawa, we uko tu, umekazwa zi, hakuna haraka, we tembea."
Yeah.
Ushikazwa na nini ukafika kwa mlango, tufika kwa mlango unatrai kuingiza jo na tetni, hata kuingiza kwa shimo. Alafu ukishafungua the first door hivi, ukiona tu mlango ya choo hivi, shonde inatoka, yuga inatoka.
Hiyo. Yeah.
Waga jo unakaza mpaka unashindwa what's happening.
Eh.
Yeah, the worst experience ushai have na shonde again
Worst experience.
ama mkojo?
Mkojo mimi siwezi, ni stress. You guy nakaachilia mahali niko.
Yeah.
Yeah. Lakini unajua huwezi tuachie you guy.
Shonde ndio serious. Yeah.
Yeah, anywhere. Because it's stinky na nini, ni messy. Si nishaichapia na hii story.
Yeah.
Tukiwa pale nini, Strath.
Yeah.
Kuna kanyama bro alikuwa ameleta from, kulikuwa na event, alafu akichinja ka.
Yeah.
So you're not supposed to reheat that. Ni kamutura fulani kawasapeli.
Yeah. Haufai kureheat?
Hufai kureheat.
Why?
So kana kwa kamechanganywa na damu.
Yeah.
Yeah.
So damu haifai kuwa reheated?
According to them.
Yeah.
So kanafaa tu kakuliwe tu kakiwa baridi tu, you guy.
Ilikuwa baridi. Yeah.
Yeah.
Shit, hiyo mi naweza kuwa na shida vile nachukia chakula baridi. Yeah.
Yeah. But unajua ni nyama ya kuchemshwa. So kuna vile hata ikiwa baridi it's not that bad.
Yeah.
You guy did a mistake. Nakumbuka mlikuwa mnaenda kushoot raya.
Yeah.
So nikabadi nikaona, since mkiingia pale shooting takes time kidogo.
Yeah.
Nikakuwa na ka craving. So asubuhi no, nilikuwa sorry, nilikuwa nimekula hiyo jioni the night before.
Yeah.
Asubuhi si unajua unafanya tu routine zako za kawaida before you go kwa bafu, unakata weight. Nikienda kutoka nikafeel, guy bado niko na balance.
Yeah.
Kasema happens, maybe sikuwa nimeconcentrate.
Let me go back.
Kaishia, nikafeel. Kienda kumalizia some things were loose. Nikaona, kastool kameslide.
Yeah.
Kufika kijani hapo Ngara, that time you stay in Ngara, nikafeel but nikaignore. Nikafikiria maybe I'm having a stomach upset.
Yeah.
You guy, wacha tufike nini, tufike Nairobi West pale Strath.
Mada.
Nakumbuka hizo siku nilikuwa na nappy head.
Yeah.
Nyi mkaingia, nikaambia jamaa tulikuwa naye, hapana, acha nitafute chojo.
Kasema chetho kasa. Nasikia?
Kasa ni
Chetho kasa ni mavi nataka kutoka iga. Mavi imenikaza. Mavi imenikaza. Yeah.
And then najua you control your speech. Saa hii inakuanga uko ultra power.
Yeah.
Unaishi kwa nguvu za macho. Just unatafuta tu choo na macho. Hata ulizi. Uko like,
Unajua kwa nini you control your speech? Because your hustle is dilated in you.
it's
You're ready to give back. Ready to drop some shit.
pale ni ika nilikaziwa pale Strath jo, cause wanatumianga dress code.
Yeah. Oh.
Sasa the funny part was, hakuna biashara mingi sana sana. It's in the middle of residential area.
So nini, wacha turudi hapa kwa gate kwanza. Vile ulikaziwa hapo kwa gate ya Strath, haukufeel kama the real Ian of Pants like, "What kind of shit is this? I can't deal with your shit."
They're like, we can't deal with your shit also.
You guy, nilikuwa like, mnanikazia na nimekaza. You guy, nikakaza mwendo, you guy.
To the next, to the next, eh?
To the next block. Sasa hapo there was a cyber.
Yeah.
'Cause chini kulikuwa nakaa ni like a mess hivi place ya mastude kutishi.
Yeah. Kudishi, yeah, I remember that place, yeah.
Alafu najua ni lunch time, so everyone is busy.
Yeah.
You guy, nika kuomba key some, nikaambiwa sasa you have to kuzunguka behind that building. Choo iko hapo na sijaonyeshwa.
Yeah.
Wewe kufika hapo kila mlango inafanana. Kufungua ya kwanza ilikuwa na mamop. Imaluweka hizo vitu za kuosha.
Yeah.
Alafu ni ile lock.
Kabla ifungue ige.
You guy, kabla nifungue vitu zingine zinafunguka huku chini, you guy. Kuingia, hey, I don't know.
Yeah.
You have a belt.
A floodgate.
You guy.
Belt waga ni shida you get. Kabla belt nini? You get lazima ukaze jo.
Na kuna kale kajasho. You guy, temperature zako zi rise. Uko na panic attack.
Yeah.
Eh? You can't walk properly.
Yeah.
Yeah?
Some shit.
Yeah. Ilikuwa choo ilikuwa 10 bob, eh?
Literally. Yeah.
I'm sure hata nilipishwa 30 bob.
Yeah, ulishindwa ukirudi. Ama ulikatalia huko ndani.
Kwa nilimess, nilimess. Hata nikitoka sikuangalia nyuma.
Yeah.
Just left my shit behind.
Yeah. Yeah. Let them deal with your shit.
Yeah. And they even hata vile unatembea nini step zako zinakuanga calculated.
You can't deal with it anymore. Okay. Yeah. Alafu sasa ulisurvive aje? After nini hiyo kitu haishagi tu mara moja. You go through the worst point and you still have to go through another. So what happened?
Yeah. Of course I went back.
After kumesiva.
Hapo nilienda twice. Yeah.
Yeah. Paid him like 60 bob.
I went. Yeah.
Oh, and he understood. Huyo mtu alikuwa hapo alielewa tu.
Unajua shida, I don't think ni choo ilikuwa inatumika sana.
Yeah. Oh.
So nakumbuka all the way mahali ilikuwa. Maybe I was lucky.
Oh, okay. Damn, man. Yeah, 'cause hiyo najuaga.
Yeah.
'Cause me, the only story I remember also was tulikuwa tumeenda wedding. So hii wedding ndio wedding mu confuse. Sijui ni wedding ya Gathemia. 'Cause wedding ya Gathemia kuna vile hizo nini ilini affect, hizo zilini affect. I think ya Gathemia zilini affect. Hii wedding ingine ilikuwa wedding ya some dude who used to be a reporter for Reuters. So we went with one of my dudes, eh? I will not, I have to protect his image. Wacha tukule tukiwa huko. Alafu hiyo time nilikuwa naishi, I was living in Lang'ata, but the dude was living in South B. So tushamalizana. I think the wedding was somewhere ama side za Limuru ama whatever. I think it was side za Limuru. So now we are, unajua, Limuru is beautiful, yeah? It's green, it's what. So wedding imeisha, tumeanza kukuja. Tukienda kufika West, this dude is telling me like, I think I have a problem. Guy, my stomach is not fit. Ilikuwa around masaa 9 hivi, so the road was clear. Vuv, tushafika, tukapita pale Uhuru Highway. You guy, vile hii raya ilifika ile kuna hii petrol station iko karibu na Neno Evangelist. This dude was like, I can't take it anymore. Yeah. He was like, hapana, hapa nahitaji more than neno, nataka tendo.
Yeah.
Hey. Dude ilishuka ikahepa, ikaomba key. Fun enough, they gave him the key. I think he was ready to pay them. Told them, I'm going to pay you. This dude just went there and took a wild shit. After he took his shit, he realized, oh shit, I don't have a tissue paper. Alafu najua a liquid ass, you can't come out the liquid ass huko ndani. You know what happened next?
See.
He didn't know Rapture's tactics of removing socks. This dude just removed his underwear, you guy.
Tisho. Oh.
You guy just wiped his ass with his own underwear, you guy, and just left it there. So inakuonyesha tumbo waga serious sana. Ni ile design ya na watu huchezaga, and vile usemaga the asshole is always in charge.
Yeah.
Unaweza umwona kichwa, unajua kumwona kichwa, you won't panic. You won't be trying to reach the house because you have a headache.
Yeah.
You'll be like, ah, fuck, I have a headache. Shit, nikifika hao ni sawa.
Yeah.
You guy kazwa na mavi alafu upate traffic jam, you guy. Hey, hiyo time ndio utajua.
Yeah.
Hiyo time ndio utajua the asshole is always in charge.
Yeah. There are those, unajua hata msee akiomba about a good day.
Yeah.
Okay, there are things sitakangi zinipate.
That and sahi our erections are not
Yeah.
as rampant as they used to be.
Yeah.
But kuna sometimes sijui kama ni drill inachezwa huko ama ni hata unajipata huko huko ushaanza kustedi.
Yeah.
You guy, nakopanga tu kustedi in a weird place that I have to kuamka. Yeah, those two things, small things in life. No, the small things in life.
Maybe ana compare kustedi na kukazwa na mavi, unacheza.
No, just saying hiyo.
Mi kustedi, I'd rather people call me creepy and rapey than I shit myself. You get, unajua? Because kustedi you come up with tactics. Eh? Me have come up with a few tactics of how to just knock it around and move it around and make it respectable.
Yeah. To handle it.
You get? Like through the power of Jesus Christ, wenda hivi, wenda hivi, wenda. Saa tuko sawa. Lakini shonde you guy, like umekazwa na mavi vizuri, hiyo time ndo utajua jo.
Yeah.
Yeah, hapa. Utajua uko third world country. Because third world country choo ni luxury.
Yeah.
Unajua hiyo ndio shida.
Yeah.
Because I don't think hizi, of course hizi developed countries pia kuna kuwaga na ile unaweza patiwa key because you are a customer, but still choo si luxury. Unajua like kuna choo mingi.
Yeah, ni mob.
Kenya choo hata si mingi. Unajua kuna limited amount of toilets. Like the amount of shit we take, hakuna enough toilets to handle the shit. Unajua hiyo? So as I try to imagine, hey, ile time umekazwa ndio mtu anataka pale. Hey, alafu unajua ukikazwa na shonde, ile raya ikikwambia, kunia ni 300, hawezi kata.
Yeah.
Hiyo hawezi kata.
Yeah. Uko unaweza peana simu.
Wacha nikutumie. Amwambia raya, wacha nikutumia nikiwa M-Pesa nikiwa huko. Uko pale juu na balance, prrrr, raya imereceive thao. Ambia tu, I'll be here for long. Hiyo ni kitu nashindwa. Hizi choo za tao, hizi waga za 20 bob. Ukiona kazi watu hawezi enda tu lipe tu your dude like thao ya now just take off.
I open tab.
Let me just like I'll be here for some time.
Like another tab is open. So.
Raya ziko hapo nje, oh, nimelipia 1,000, huoni?
Yeah.
Yeah, ni serious lakini that's some serious shit.
Yeah. That's some serious shit.